Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani hii leo. Utakuwa nami, jina langu ni Omar Katanga, lakini sitakuwa peke yangu, ninao wenzangu hapa. Ninaye Salama Ngale, ninaye pia Ali Kamwe. Bwana mjambo?
Bwana tujambo.
Mambo yanakwenda?
Wote au kila mtu na yake?
Wote wawili.
Ah, basi mimi sijambo.
Wewe ujambo eh? Ali Kamwe?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Mko vizuri? Sawa. Basi tuanze moja kwa moja na taarifa kuhusiana na siku chache tu baada ya kuahirishwa kwa mchezo namba 208 wa VPL wa watani wa jadi Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa bungeni mjini Dodoma ameiagiza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha inatoa taarifa haraka iwezekanavyo ni lini mchezo huo utachezwa. Taarifa zaidi na Allen Silveri kutoka Dodoma.
Kutokana na utata ulioibuka Mei 8 mwaka huu katika mchezo namba 208 ambao ulipaswa kuzikutanisha timu za watani wa jadi Simba na Yanga, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasimama mbele ya bunge na kutoa kauli ya serikali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevunja ukimya mara baada ya kukamilika kwa kipindi cha maswali na majibu, ambapo amesimama na kutoa ufafanuzi, kwanza akianza kutoa agizo kwa wizara husika.
Tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania, mchezo wenyewe utachezwa lini, lakini pia vile viingilio vya Watanzania waliokuwa wamenunua kuingia kwenye mchezo ule hatima yake ni nini. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania na hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao pia walijiandaa kuona, kusikia, lakini pia kutolea viingilio, kwamba tuipe muda wizara ije kutoa taarifa, itoe taarifa ikishirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu ambayo ni TFF, ili Watanzania wapate kujua hatima ya haya yote ambayo nimeeleza. Mheshimiwa Spika.
Hata hivyo, Waziri Mkuu ametilia mkazo kuhusu hatima ya viingilio vilivyolipwa na mashabiki kushuhudia mtanange huo, huku akiwatoa hofu wa Tanzania wapenda michezo.
Jambo hili limevuta hisia za Watanzania hata pia nje ya nchi, kwa sababu timu hizi ndizo ambazo zimebeba image ya michezo hasa mpira wa miguu Tanzania.
Wabunge wa Bunge la Tanzania wameeleza namna ambavyo wamesikitishwa na kitendo cha mchezo huo wa watani wa jadi kuahirishwa.
Tunafahamu kwamba dabi hii ni dabi kubwa katika dabi zilizoko Afrika na ni dabi bora kabisa kati ya dabi tano Afrika. Sasa kama unavyofahamu, yaliyojitokeza yamejitokeza, lakini ni vyema sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo amewasihi Watanzania, lakini kuvitaka vyombo vyote vilivyohusika na jambo hili kwa namna moja au nyingine vitoe taarifa haraka iwezekanavyo.
Kimsingi tumelipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu ni jambo ambalo si la kiungwana limetokea katika mchezo. Na kama ambavyo nafahamu sasa hivi sisi katika ukanda wa kusini mwa Afrika tumepiga hatua kubwa sana, haswa kiuwekezaji ambao mnawekezwa katika michezo, lakini pia na ule ushiriki wa wananchi katika michezo umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaamini kwa namna moja ama nyingine limeumiza sana mashabiki wetu, limeumiza sana Watanzania.
Unajua mpira wa hizi timu mbili sio tu kwamba ni mpira. Mpira wa hizi timu mbili ni siasa, lakini pia hata ni sehemu ya uchumi wa nchi hii. Kwa sababu zinapocheza Simba na Yanga sio tu Tanzania inakuwa attention, hata Afrika Mashariki na hata dunia kwa sasa, kwa jinsi ambavyo ligi yetu imekuwa ikipata mileage kubwa, watu wengi wanaitizama. Kwa hiyo inapofika ratiba yake kubadilishwa kwa muda mfupi ndani ya masaa ni jambo ambalo linaleta tension ya nchi. Kwa hiyo namshukuru sana Waziri Mkuu kwa kulitolea tamko swala hili na kuiagiza wizara kuweza kutoa taarifa rasmi kwa wananchi waweze kufahamu ni nini hasa kimetokea.
Kuahirishwa kwa mchezo huo nambari 208 ambao ulipaswa kuzikutanisha timu za watani wa jadi Simba na Yanga Mei 8 mwaka huu kulizua gumzo ndani na nje ya mitandao. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Nayo bodi ya ligi Tanzania kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wake Almasi Kasongo amesema tukio la kuahirishwa kwa mechi hiyo ya Simba na Yanga halipendezi hata kidogo. Hivyo kamati ya saa 72 inakutana kujadili hatima ya jambo hilo kwa kushirikiana na mamlaka ya soka TFF pamoja na serikali.
Kweli ni jambo baya
Ni jambo ambalo kama mwendeshaji atamani kukutana nalo, atamani kuliona, atamani liweze kutokea, lakini ndo limekwisha tokea. Bahati nzuri tuna kanuni ambazo naweza kusema kwamba zinajitosheleza. Kanuni zetu kwa kiasi kikubwa zimeweza kuyafikia maeneo mengi, likiwemo hata hilo eneo lililotokea hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2021, siku ya Jumamosi. Kwa nafasi yangu mimi ni katibu wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72. Kwa hiyo tumeweza kutoa taarifa yetu leo, nafikiri hata nyinyi mmeipata na ndiyo msingi wa swali lako, tukielezea ni kitu gani ambacho kilijitokeza mpaka kufika pale tulipoweza kufika. Kwa hiyo kama afisa mtendaji mkuu wa bodi tumeweza kutimiza kile ambacho tulielekezwa na TFF. Kwa hiyo yanayobaki mengine yote sasa tunayapeleka kwenye kikao ili waweze kuja na maamuzi ambayo yatakuwa yanatija katika mpira wetu huu ambao tunausimamia na kuuendesha. Mwisho labda nichukue nafasi hii kuwapa pole sana, washabiki kwa yale yaliyotokea. Kama nilivyotangulia kusema, sio jambo zuri, ni jambo ambalo hatulitarajii kwenye mpira, hususan katika hii dunia tuliokuwa nayo, lakini mwisho wa siku ndo limetokea. Kwa hiyo kama limetokea, sisi kama bodi kwa kushirikiana na TFF lazima tulishughulikie kwa mujibu wa taratibu tulizokuwa nao. Sio wakati tena wa kumnyoshea mtu kidole, wa kunyesheana vidole, wa kusemana vibaya. Nafikiri tujielekeze sasa kwenye kutatua haya mazingira ambayo sasa hivi tunayo. Na mimi niwahakikishie tu kwamba kikao cha masaa 72 kitafanya maamuzi ambayo yatakuwa na tija kwa mpira wa nchi hii na kwa mustakabali wa nchi, ili tuweze kurudi pale tulipokuwa.
Tugeukie sasa tuangalie draw ya kupanga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itafanyika kesho saa 5 asubuhi katika studio za Azam TV zilizopo Tabata jijini Dar es Salaam na kuoneshwa mubashara kupitia channel ya michezo ya Azam Sports 1 HD. Timu ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua hiyo ni Rhino Rangers ya Tabora, Biashara United ya kule Mara, Azam FC ya Dar es Salaam, Mwadui ya Shinyanga, Yanga Dar es Salaam, Dodoma ya Dodoma Jiji na Simba ya Dar es Salaam pamoja na Namungo kutoka kule Lindi. Mkurugenzi wa mashindano ya shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi anaeleza mambo yatakavyokuwa.
Tunaingia sasa kwenye hatua ya robo fainali, na kwa hiyo tutachezesha draw kesho kwa ajili ya kujua mustakabali mzima wa robo fainali na nusu fainali yake. Draw itafanyika saa 5 kamili asubuhi kwenye media za Azam, na tumewakaribisha vilabu kuja kushuhudia tutakapokuwa tunaendesha draw kwa sababu ni kitu cha wazi. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru wale wote waliosaidia shindano hili kuanza kule lilikoanza na matimu mengi mengi kama yale mpaka hapa lilipofika. Lakini pia tunampongeza na kumshukuru mdhamini wetu kwamba msafara wote huu tumefanya kwa salama na amani, hatukuwa na ucheleweshaji wa jambo wala kusuasua kwa ratiba. Kwa hiyo draw yetu kesho tumeelekeza kwanza kwenye hatua ya nusu fainali. Timu zipi zikiingia fainali zitacheza wapi? Nusu fainali zikiingia nusu fainali. Nusu fainali tunategemea zitafanyika kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora na uwanja wa Majimaji Songea. Kwa hiyo draw itaonesha timu zipi zikiingia fainali zitacheza Ali Hassan Mwinyi na zipi zitacheza uwanja wa Majimaji Songea. Lakini itatokana na draw ya robo fainali. Draw ya robo fainali kama unafahamu tuna timu zetu 8 tayari zimequalify, na katika hili msimu huu kidogo imeonyesha timu za Premier League zimetolea macho shindano hili. Kama walikuwa wanapuuza puuza kwa nyuma, lakini this time wametolea macho shindano hili kiasi kwamba timu za first division za chini ni moja tuliyopata nafasi. Hii inaonesha ni namna gani shindano hili limekomaa. Lakini hata katika mazingira ya kukomaa Mazingira ya timu za Premier League kutoa macho, bado timu za chini zimeweza kuja juu, inaonyesha shindano hili sasa lina ubora mkubwa. Niwapongeze wote walioshiriki katika hilo.
Uwanja wa Majimaji wa kule Ruvuma ndio ambao utapokea nusu fainali na uwanja wa Alassane Mwenye kule Tabora nao pia utapokea nusu fainali. Kule mkoani Kigoma, uwanja wa Lake Tanganyika wao utapokea mchezo wa fainali. Na vipi hali ya maendeleo ya ukarabati wa viwanja vyenyewe?
Viwanja vya nusu fainali na kile cha fainali ukarabati unaendelea vizuri, lakini ambao ninaweza kuona hakika zaidi nikasema unaendelea vizuri sana ni upande wa pitch, kwa maana tumefaulu kuotesha nyasi za kisasa na zimeota vizuri. Sasa hivi tuna mpango kwanza kuzikata zianze upya. Bado hatujapata maendeleo ya kutosha kwenye miundombinu mingine, kwa maana ya vyumba, vyoo vya wachezaji na officials, vyoo vya watazamaji na kuboresha majukwaa, rangi na vitu kama hivyo. Hatujapata maendeleo makubwa sana. Lakini taarifa tulizonazo kutoka kwa makatibu wa vyama vya mikoa wanatuonesha kama hakuna wasiwasi kwamba kabla ya tarehe husika viwanja hivi vitakuwa viko tayari kwa kila kitu. Na nataka niamini na naomba kuwahimiza wenzangu, wenzetu wana Ruvuma, wana Tabora, wana Kigoma, wajitahidi angalau sura iliyopatikana Rukwa ipatikane kwenye miji yao. Ni muhimu sana shindano hili likimalizika liache athari chanya.
Tugeukie sasa kuhusiana na Ligi Kuu ambako bodi ya Ligi Kuu Tanzania imethibitisha kuahirishwa kwa mchezo wa kesho wa Ligi Kuu kati ya Simba na Coastal Union uliokuwa uchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na kikosi cha Simba kuwa na safari ya kuelekea nchini Afrika Kusini tayari kwa mchezo wa mkondo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs. Hata hivyo, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ametaja mechi nyingine za VPL zitakazoendelea hapo kesho.
Mzunguko wa mechi zile za vipolo kwa mujibu wa ratiba yetu tuliyokuwa nayo, unaweza ukaona Mei 11 kutakuwa na michezo miwili, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri mchezo mmoja umeweza kuondolewa kwenye ratiba kwa sababu za kikanuni. Wenzetu wa Simba na mechi kule South Africa, mechi ya ushiriki wa CAF Champions League, na wanasafiri kesho asubuhi, kwa hiyo haikuwezekana hiyo mechi kuweza kuchezwa. Lakini mechi nyingine ni Mwadui na Kagera Sugar ambayo itachezwa katika uwanja wa Mwadui Complex kule Shinyanga. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ligi inaendelea na tunaenda kwenye hatua za mwisho. Kama tulivyosema siku zote kwamba ligi ina ushindani mkubwa mpaka hivi tunavyozungumza, hajulikani bingwa atakuwa nani, lakini pia kuna timu ambazo zinapambana kuweza kupata nafasi ya pili, nafasi ya nafasi ya nne, lakini pia kuna timu zinapambana kuweza kupigania zishuke daraja, lakini pia kuna timu zinapambana ziweze kucheza playoff. Kwa hiyo kwa kweli ligi ina ushindani mkubwa na ndio kitu ambacho sisi waendeshaji tunapokutana na hiyo sura tunajiridhisha kwamba ligi yetu ina ubora ule ambao kila mmoja alitamani tuweze kufika hapo. Kwa hiyo baada ya tarehe 11 nafikiri michezo itaendelea tarehe 12, 13, 14 na 15. And then tutaingia raundi ya 30. Hiyo ni raundi ya 29, and then tutaingia raundi ya 30 ambayo itachezwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo kwa ufupi michezo ya ligi inaendelea kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 16.
Wakati huo huo, hatima ya kupanda Ligi Kuu katika kundi B la ligi daraja la kwanza FDL kujulikana weekend hii, ambapo timu ya Pamba ya Mwanza na Geita Gold FC ya Geita kila moja itashuka dimbani kusaka pointi tatu muhimu za mwisho za kupanda moja kwa moja katika VPL. Geita Gold inaongoza kundi B ikiwa na alama 34 ikifuatiwa na Pamba yenye alama 33 kunako nafasi ya pili. Kuelekea katika michezo hiyo, bodi ya ligi imesema itaongeza umakini zaidi wa usimamizi ili timu inayostahili kupanda ipate haki yake.
Kama bodi tumeziendea kwa weledi mkubwa michezo yetu yote ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili.
Na unaweza ukaona kwenye ligi daraja la kwanza tumebakisha raundi moja kuweza kukamilisha mizunguko ile ya ligi daraja la kwanza. Kundi A unaweza ukaona wale Mbeya City, Mbeya Kwanza tayari wamejihakikishia kucheza ligi kuu. Kwa hiyo ushindani umebaki kwenye nafasi ya kucheza playoff ya timu ambazo zinaweza zikapanda daraja. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna ushindani wa nafasi ya pili na ya tatu kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo, ndio timu ambazo zitaenda kucheza ile playoff ya kupanda daraja. Kwa unaweza ona kundi A kuna hiyo mapambano sasa ya kutafuta nafasi ya pili na ya tatu, lakini kundi A lina mapambano ya kuona sasa jinsi gani ambavyo timu zinajinusuru na kushuka daraja, lakini kuna mapambano ya kuona jinsi gani ambavyo timu at least zinapata nafasi ya kucheza ile playoff ya kuto kushuka ili ziweze kujinusuru. Ukienda kwenye kundi B, mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa hakuna timu ambayo imejihakikishia kupanda daraja. Kwa hiyo msingi wake ni nini? Msingi wake tutakwenda kwenye michezo ya mwisho ambayo nafikiri inachezwa tarehe 15, michezo ya kundi B inachezwa tarehe 15, michezo ya kundi A inachezwa tarehe 16. Kwa tutaenda kwenye michezo ya kundi B tarehe 15, michezo yote itachezwa kwa wakati mmoja kwa tarehe hiyo hiyo ambayo nimeitaja, ikiwa na ushindani mkubwa, kwa maana ndiyo michezo itakayotoa hatima ya timu zitakazopanda daraja, ndio michezo itakayotoa hatima ya timu ambazo zitakuwa zimeshuka daraja, lakini ndio michezo ambayo itatoa hatima ya timu zitakazobaki, lakini ndio michezo ambayo itakuwa inatoa hatima sasa ya timu zipi ambazo zitacheza playoff ya kupanda, timu zipi ambazo zitacheza playoff ya kushuka. Tumeongeza umakini kwenye ligi daraja la kwanza, na ndio maana unaweza ukaona this time hata yale manunguniko ya timu kwamba michezo inakwisha, timu zinapokea matokeo kwa kuamini kwamba waamuzi waliweza kusimamia zile sheria 17 katika sheria za mpira wa miguu.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa, na kama nilivyokuambia hapa studioni niko na wenzangu Salama Ngale pamoja na Ali Kamwe. Tuanzie na hili la daraja la kwanza ambako timu ya Geita Gold na Pamba zinapishana pishana kidogo sana, tofauti ya alama moja, na tutegemee pengine kupata mgeni mpya katika ligi kuu msimu huu, msimu ujao.
Salama unaanza.
Tuanzie kwako Salama, wewe ndio uko karibu yangu hapa.
Ndio karibu yako basi sawa.
Na
Ukizungumzia mechi za ligi ya kwanza, changamoto kubwa sana pengine ni hizi mechi kutokuwa zinaonekana. Ndio maana changamoto zimekuwa nyingi sana. Ndio maana kama umemsikia Bwana Almas Kasongo, kitu kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba kutengeneza mazingira ya hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kulalamika ama atakuwa na manunguniko mara baada ya ligi kuisha. Na hakuna kitu kigumu chenye pressure kama timu inavyobakiza either alama moja ama tofauti hiyo alama chache zaidi kwenda kumpata bingwa. Na ndio maana mechi zote zimewekwa muda mmoja ili asitokee mtu yote kumsubiria mwenzake kwamba kama yule kapata hivi basi mimi niongeze jitihada ili nipate kitu kingine. Kwa hiyo naamini ni miongoni mwa kipindi kigumu ambacho bodi ya ligi inapitia kwa ajili ya kusimamia hiyo michezo, lakini pia hata umakini kwa hivi vilabu zenyewe. Hali inakuwa ngumu sana. Naikumbuka Mbeya Kwanza ilivyokuwa inacheza Kibaha tu hapo. Pengine ilikuwa ni miongoni mwa mchezo wa mfano sana. Wakati wao walikuwa na imani kwamba walikuwa wanahitaji sare tu pengine wapande ligi kuu. Lakini pia African Sports kule Tanga wenyewe walikuwa na kibarua cha kuhitaji kupata ushindi ama kuiombea mabaya Mbeya Kwanza isipande ligi kuu. Dakika za jioni kuja kupata goli na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo pengine kwenye raundi hii ya mwisho ya ligi daraja la kwanza kwa kundi B, kitu pekee ambacho kinasubiriwa kuonwa ni namna gani ambavyo either Geita ama Pamba, kutokana na kile ambacho gap la alama, kwa maana hiyo alama moja, lakini pia hata kwenye magoli ya kufunga na kufungwa ni tofauti ya magoli 17 kwa 12. Kwa hiyo inakupa majibu ni kipindi kigumu kwa pande zote mbili, either viongozi wa timu, wachezaji, lakini pia hata kwa upande wa wasimamizi wa mchezo wenyewe.
Ligi daraja ya kwanza msimu huu imeonekana kuwa ni ngumu sana kwa sababu hata mpishano wenyewe wa alama tafsiri yake inaonekana kumekuwa na mvutano mkali sana, na bodi ya ligi tayari tumemsikia hapa Almas Kasongo akisema umakini utaongezwa hasa katika hii michezo ya mwisho ambayo mara nyingi imekuwa na sintofahamu, wakati mwingine inatokea kiasi ambacho inaleta tafrani hata kwa mashabiki ambao wanaangalia wakiwa uwanjani.
Yeah. Yeah. Mechi mwisho.
Yes, kusema kwamba wanaongeza umakini ni kitu sahihi na amezungumza vizuri. Katika msimu ambao tumepunguza malalamiko kwenye ligi daraja la kwanza, msimu huu unaweza kuchukulia kama mfano. Malalamiko yamepungua kwa asilimia kubwa. Hayajamalizika, lakini kwa asilimia kubwa mechi inamalizika kiwanjani na watu wanaridhika na kile ambacho kinatokea kwenye filimbi ya mwisho wa mwamuzi. Kundi B kwa nini limekuwa na hisia na watu wanalifuatilia sana? Kwanza ni timu zenyewe, Geita na Pamba zina uhitaji wa kucheza Premier League. Kwa mfano Geita unafikiri kwa msimu wa tatu yeye anazidi kupiga hodi kwenye mlango wa ligi kuu, anataka kuja, lakini anakuja na fail.
Anajaribu
Nakumbuka last time msimu uliopita aliishia kwenye playoff, akarudi kubakia ligi daraja la kwanza.
kwenye playoff naam.
Goli dakika za mwisho kabisa walifungwa na Salim Ayeye kama unakumbuka, kaumizwa akarudi tena chini. This time around wanataka tena kurudi kwenye ligi kuu. Pamba na wao muda mrefu miongoni mwa timu kongwe inatafuta kurudi nafasi ya kurudi kwenye ligi kuu, nafasi yao ndio hii. Sasa utamu unakuja, Geita anayeongoza kundi akiwa amempisha alama moja Pamba, yeye anasafiri kwenda ugenini, anamfuata Fountain Gate ambao wako Dodoma, na taarifa mpaka sasa nimezipata, hii mechi inaweza ikapigwa Jamhuri, Gairo, sio pale Jamhuri ya, lakini Pamba wao wako nyumbani, wanawaita Transit Camp.
Aha. Gairo.
Sasa nafasi ya Fountain Gate kufuzu au kwenda kwenye playoff haipo, lakini as long as wako nyumbani wanaweza wakawashangaza Geita, si umenielewa eh?
Naam.
Lakini Pamba yeye ana situation ngumu kwa sababu inabidi afikirie matokeo ya mchezo mwingine ili aweze kupata nafasi ya kufuzu, lakini pia anacheza na Transit Camp ambaye Transit kama atamfunga Pamba atafika kwenye pointi za Pamba na atamuacha kwenye goal difference. Tafsiri yake ni kwamba Transit Camp anaweza kundi nafasi ya pili. Na hizi nafasi za playoff hazichezwi tu kama nifike nafasi ya pili ya tatu. Unacheza ukiwa na mahesabu ya kumfikiria mpinzani wako kundi A. Kundi A kuna mtu anaitwa African Sport. Hao wote wanahofia balala ule bwana.
Kutoka Tanga hiyo.
Kwa hiyo hata Transit ana hamu ya kushinda huo mchezo wa Pamba ili ashike nafasi ya pili ili aweze kumkwepa African Sport ambaye tayari amejihakikishia nafasi ya pili kwenye kundi A. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya mechi hizi, mechi mbili, Geita na Fountain Gate na Pamba na Transit Camp ni miongoni mwa michezo migumu migumu sana. Ndio maana nafikiri bodi ya ligi wamekuwa wazi kwamba wataongeza umakini kwa kuyafuatilia, na huo umakini utaanzia kwenye kusimamia sheria 17 kwamba kile ambacho kinatokea kwenye pitch mwamuzi asimamie sheria zile, anayefungwa afungwe kihalali.
Makini naam.
Lakini pia naamini hajaweka tu wazi, lakini pia umakini mwingine ni wa kusimamia janja nyingine zote zinaweza zikafanyika huku nje, kwamba tunasimamia sheria lakini hakuna janja janja, kwamba tunataka ipigwe ngoma kwa haki.
Kihalali kabisa. Na janja janja zile.
Wewe ulifika nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, tunaamini una uwezo. Kwa hiyo dakika 90 za mwisho zisitufanye sisi tukaamini kwamba ulifika hapo kimakosa. Kwa hiyo wanaamini wanataka kusimamia kwenye haki ili timu zinazokuja ligi kuu zije na uwezo. Angalia Dodoma Jiji wamekuja, si ndio? Wana challenge na timu za muda mrefu kwenye ligi. Kwa hiyo tukiweka umakini huku chini tutapata timu ambazo ziko strong kwa maana ya management hata kwenye pitch, na zikija ligi kuu zinaongeza msisimko. Sio unakuja ligi kuu na kurudi. Unajua kuna ile ingia toka, unafika msimu huu unashika mkia unarudi.
Unajaribu alafu
Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri ni miongoni mwa mechi nzuri sana za kufuatilia kwenye ligi daraja la kwanza.
salama. Kwa kumalizia kwenye daraja la kwanza hapa, Geita ni mara ya pili wanacheza playoff.
Yeah.
Kumbuka mara ya mwisho ile ambao walicheza dhidi ya Mbeya City ndio wakaondolewa, wakakosa padogo sana na Mwadui, samahani, na Mwadui wakakosa padogo sana kuingia katika ligi kuu.
Kama du ya.
Mashabiki wa Geita, viongozi wa Geita, kwa vyovyote wanaweza kusema kwamba safari hii ni ya mwisho jamani, hebu tuhakikishe tumeingia.
Wakisema safari ya mwisho maana yake wanajihakikishia kwamba wanaweza kwenda kushinda na wanamuombea mabaya labda Pamba aende apoteze.
Si wanaingia vitani manake.
Kuingia vitani jambo moja, lakini pia kumuombea mpinzani wako apoteze ni jambo lingine. Mungu anasikiliza kwa wote. Geita anaomba, lakini Pamba pia anaomba. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakuwa ameamka vizuri na siku hiyo dua zake zikapokelewa, basi mpaka anaweza kaenda. Lakini kwa viongozi kuna kitu cha kujifunza, kwa maana ya kila timu afika katika stage fulani ya mafanikio ama kwenye kilele cha kucheza lazima iwe inavuka, na ndio maana hata kwenye ligi kuu kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimekuwa vikicheza katika peak fulani, baada hapo zinaanza kuporomoka kwa sababu namna kuzingatia standard ama ile quality either ya ligi yenyewe ama ya wachezaji ama uongozi, mnaicontrol vipi timu yenu. Kwa hiyo ukiangalia Geita hawajaja hapa kwa bahati mbaya, waliwekeza wakatengeneza mazingira kutaka kwenda ligi kuu na ndio maana wamefika hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo viongozi kama watavuka katika hatua inayofuata, kwa maana kuja ligi kuu, Basi lazima watakaa na kujipongeza. Lakini wakikata tamaa, maana yake timu itazidi kuporomoka zaidi hapo. Ukiangalia kuna timu kama Ndanda, Mbao zimetoka ligi kuu, lakini leo tunavyozungumza ziko wapi?
No.
Timu kama Alliance hivi tunavyozungumza iko wapi? Kwa hiyo kama watakata tamaa, maana
No.
Ndanda wanapambana na wao kupata nafasi ya playoff ya kupanda.
yake watazidi kushusha chini.
Wanapambana.
Wanapambana, yani michezo ya mwisho na wao wanasikilizia nafasi
Lakini mpaka wapate.
Sawa.
yao.
Mpaka wapate.
Kwa hiyo Ndanda nao wanapambana kuona
Wanapambana, yes, kupata
Anapambana.
kwamba wanacheza playoff warejee tena.
nafasi ya playoff ya kupanda. Ya kurudi hapo.
African Lyon anapambana.
African Lyon nao.
Africa Lyon pia naye anapambana.
Anapambana. Unajua kupambana.
Mapambano yanaendelea.
Taswira yake ni kwamba nafasi ipo. Unajua ukiingia kwenye pambano ya kuamini kwamba nafasi iwe ipo ya kucheza playoff. Kwa hiyo hizi dakika 90 za mwisho wale wa Kongo pia nao wanapiga hesabu zao. Mtu kama Ndanda, unajua Ndanda imeshtua watu wengi. Raundi ya kwanza ilionekana kama imeshapotea. Lakini unafika mchezo wa mwisho Ndanda wamesogea kwenye nafasi ya kuwania kucheza playoff ya kupanda ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi nzuri, msisimko ni mkubwa sana ile ya kwanza kwa wakati huu.
Sawa sawa. Basi turejee kwa mapumziko kwanza mafupi. Tukirejea hapa tutaangalia draw ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports hapo baadaye, usiondoke. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na bado niko hapa na wachambuzi Salama Ngale pamoja na Ali Kamwe. Tuiangalie draw ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kesho inafanyika katika studio zetu hapa kupitia channel hii, Watanzania watashuhudia mambo yanavyokwenda. Timu 8 ambazo zimeingia, ni moja tu ambayo haipo katika ligi kuu, nayo ni Rhino Rangers ya kule Tabora.
Rangers.
Imekuwa kama ni surprise package hivi ambao wameingia kuja kuhamisha nyi wazee mpo na mimi kijana nipo hapa nakuja. Kwa hiyo mniangalie na mimi nawaangalia. Tunaweza tukaiona pengine labda Rhino Rangers ikavuka hatua hii tulionayo. Tukazie hapo kwanza.
Kupanga ni kuchagua. Uzuri wa hizi mechi ni za mtoano. Na ukipigwa umeenda. Kwa hiyo kama utaamka vizuri na kuchanga karata zako vizuri siku ya mchezo na mbinu yako ya mchezo kwa kulipa, basi unaweza kwenda katika hatua inayofuata. Msimu uliopita ilikuwa ni Sahare ndio ambayo ilionyesha maajabu makubwa sana mpaka Namungo akaenda akamfunga, anaenda katika hatua ya finali mpaka anacheza na Simba, sio?
Sahare sana.
Kwa hiyo ukija kumwangalia Rhino Rangers ametoka kumfunga AFC kwa maana ya Arusha, lakini kwenye hii draw tunamweka katika poti ambalo yeye yuko peke yake kwa sababu ya uchanga ama udogo wake na ligi ambayo anatokea.
Yes, yeah.
Tofauti na Dodoma Jiji, tofauti na Mwadui. Achana na surprise ya Mwadui kwamba kwenye ligi kuu afanye vizuri, lakini kwenye Azam Sports amefanya vizuri. Tunarudi kule kule, ni kwamba huu ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo mbinu zangu za leo nakuja nazo sio ambazo labda nitahesabu kutoka kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nikiwatazama Rhino, pengine kama atapata opponent ambaye anaweza akachuana naye misuli, kwa mfano labda akampata Mwadui au labda akampata Dodoma Jiji, japokuwa Dodoma Jiji kwenye ligi iko vizuri na amekuwa na wakati mzuri so far, lakini anaweza angalau akajipapatua na kutengeneza mazingira ya yes Dodoma Jiji.
Mbele ya Mwadui ama Dodoma.
Lakini ukiniambia apate mtu kama Azam FC, ampate Yanga, ampate Simba, ampate Biashara, I say nimeichagua kwa ndo timu yangu.
Umehamia Rhino?
Nimehamia Rhino.
Aya.
Ala,
Kwa kama tutatolewa basi katika hatua ya robo finali.
mtaondolewa pamoja. Wanasema huenda Simba na Yanga zikakutana tena katika michuano.
Ah. Tena. Yes, nafasi ipo kwa sababu draw ni ya wazi, iko open. Tumekuwa Azam nafikiri toka misimu ya hivi karibuni ambayo inaonyeshwa live, draw imekuwa open sana. Kila mtu anaona, hakuna janja janja. Kwa hiyo kama itatokea kwa mujibu wa draw, tutashuhudia dabi nyingine kabla dabi ya raundi ya pili haijapangwa tarehe husika. Ni timu 8 zimeingia kwenye hatua ya robo finali.
Naam.
Salama amezungumzia uchanga wa Rhino kwa maana ya historia yake pengine kwenye mashindano, bajeti yao wanaoiwekeza kwenye msimu, daraja waliokuwa nalo, ni timu dhaifu.
Daraja walilokuwa nalo.
Lakini ukienda kwa numbers, ukiamini mpira kwenye namba, yani ukazungumza current performance ya timu zilizotoka katika michuano hii kutoka hiyo mzunguko wa tatu, wa nne mpaka kufika hatua ya robo finali, Rhino sio timu dhaifu. Si unaelewa? Ukienda kwenye numbers, yani ukipitia matokeo yao kwenye hatua ambazo wamevuka, ni hatua moja tu wameshinda kwa changamoto za penalty, lakini hatua nyingine wameshinda ndani ya dakika 90 na kwa margin nzuri ya magoli. Kwenye hizi timu 8 unaweza usiamini, lakini timu pekee ambayo kwenye namba zake haiko vizuri, yani kwenye namba hizo ndio dhaifu, ni Yanga Sports Club.
Yanga wamecheza raundi ya tatu, walikuwa tena Singida, ile mechi ikawa haipo.
Kwa sababu Singida alishushwa.
Alishushwa. Wakaja kucheza na Ken Gold akashinda 1-0. Wakaja wakacheza na Prison wakashinda 1-0. Kwa hiyo Yanga amefunga magoli mawili tu mpaka wamefika hapa, na ndio timu iliyofunga magoli machache zaidi.
machache,
Hawa Rhino wamefunga goli takriban 8 nafikiri, kama sijakosea, goli 8 ambayo ndio tunamuona ndio underdog, lakini amescore goli 8 katika michezo yake mitatu. Lakini Yanga amescore goli mawili tu katika michezo yake, na hizo katika magoli mawili amecheza na timu kama Ken Gold ambayo iko pia kwenye madaraja ya chini.
magoli mawili.
Kwa hiyo unafikiria pengine angeweza kupata margin kubwa ya magoli. Tafsiri yake ni nini? Inakuonyesha hii si michuano ambayo unaweza ukaitabiri kirahisi based on historia kwamba huyu ana mkubwa mdogo ikawa rahisi. Ni michuano ambayo wadogo wanajua hii ndio moment ya dakika 90 inaweza kumstaajabisha mtu. Kwa hiyo hapa sitaki kupiga hesabu nyingi. Mimi hesabu zangu ni kwenda kuingia, kujitoa na kujituma kuhakikisha nazitumia dakika 90 hizi kutengeneza historia yangu. Wako wachezaji wa Sahare tunavyozungumza hapa, wako ligi kuu sasa hivi. Timu iliteremka lakini wao maisha yao yameendelea, wapo wanacheza Premier League. Kwa hiyo hawa Rhino wana sehemu ya kujifunza kwamba tukiweza kupambana vizuri na mtu yoyote katika hawa saba tunaweza kuwashawishi, kama sio wao basi wengine wanacheza ligi kuu msimu ujao wakaja wakahitaji huduma zetu. Hizi mechi ziko live.
Ndio.
Kwa hiyo saa hizi mchezaji wa Rhino hahitaji sana kusikia kuhusu maelekezo ya mwalimu, sio kacheze hivi, hapana. Yeye anajua mimi nikipangwa let's say na Simba, yule fullback ndo Shomari Kapombe, na kwenda kuonyesha nilichokuwa nacho kwa ajili ya karia yangu.
Yeye mwenyewe
Sio tena kwa ajili ya Rhino, ni kwa ajili ya karia yangu. Nikifanya vizuri hapa inaweza kuwa nafasi ya kunisaidia. Yuko striker anaitwa Shabani Idi, kama unamkumbuka, alikuwa anacheza Mashujaa nafikiri, ambayo ilifunga Simba hapa na alifunga yeye ile goli moja ya Kigoma, si ndio?
ya Kigoma ile.
Akaenda akasajiliwa Coast, sasa hivi yuko Ihefu. Kwa hiyo unaona kutokea pale maisha yake ya ligi kuu yalibadilika kabisa, akapanda ligi kuu na akawa anacheza Premier League mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Rhino anaweza kufanya chochote kulingana na mpinzani ambao anapewa nao, kwa sababu ni mechi ngumu. Mpinzani ambaye watu wengi wanamchukulia poa, lakini mimi namhofia ni Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kwenye michuano amekuwa na vipigo vizito. Yaani amekuwa na vipigo vizito kweli kweli. Ndio timu iliyofunga magoli mengi mpaka sasa hivi. Nilikuwa na timu yangu moja nilichagua kutoka kule Iringa inaitwa Kipigwe.
Kipigwe.
Kipigwe alitoka Iringa na mkwara mzito sana kuja pale Dodoma kucheza na Dodoma Jiji. Lakini waliishia kuchukua goli 6.
Kwa hiyo aliishia kupigwa.
Goli 6 7 nafikiri. Zilikuwa goli nyingi nyingi sana zilifika. Yaani mpaka nafuatilia ile mechi nikawa nimechoka. Mbona kama ulikuwa ni jambo la kawaida tu, bwana ameingia na bastola, vita yenyewe ilikuwa tu kawaida.
Ya kurushiana maji.
Kwa hiyo Dodoma nafikiri wako na fomu nzuri sana. Wana mfungaji alifunga magoli mengi so far, Anwar Jabiri yuko pale. Wana timu nzuri ambayo sasa unaweza ukafikiria Dodoma wanafikiria kile ambacho waliachieve na Mungo last season, kwamba unaweza ukatumia hii michuano ukatokea kule.
Ukapenya.
Japo kama unafuatilia kanuni msimu huu zimebadilika kidogo. Kama itatokea bingwa wa ligi kuu ndio akaenda kuchukua na kombe la shirikisho. Msimu uliopita nafasi ya pili ya shirikisho ndio alicheza kimataifa, lakini msimu huu kafika kanuni zimebadilika, bingwa kama atakuwa ni wa ligi kuu na akachukua shirikisho, nafasi ya uwakilishi wa kimataifa inarudi kwenye ligi. Sio kama umenielewa, haitachukua tena nafasi ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Dodoma pia wanaangalia hiyo njia. Unajua hii ni mechi 7, takriban 7 tu ambazo unawakilisha nchi. Huku kwenye ligi michezo 34. Sasa uende urudi, uende urudi ndio tiketi unaipata. Lakini huku michezo 7 kama unachanga vizuri karata zako, nafasi inakuwa iko wazi ya wewe kuwakilisha nchi.
Sawa, tuendelee na taarifa zetu kuhusiana na ligi kuu. Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Patrick Okumu amesema anaiheshimu sana timu ya Dodoma Jiji ambapo atapambana nao Mei 16 mwaka huu katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, huku akiamini kwamba atapata ushindi katika mchezo huo. Taarifa zaidi na Agustino Mgendi kutoka huko, anaarifu zaidi.
Mazoezi ya timu ya Biashara United Mara ikiwa inajiandaa na mchezo dhidi ya timu ya Dodoma Jiji hapo Mei 16 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma. Mchezo ambao unaelezwa utakuwa mkali kulingana na timu zote kuhitaji nafasi ya nne. Kwa sasa timu ya Biashara United Mara ina alama 44 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na inashika nafasi ya nne katika msimamo huo.
Katika timu najaribu kuangalia wachezaji individually and then najaribu kuangalia kwa kujaribu kuleta philosophy yangu polepole kando na ile yenye ilikuwepo ya kwanza. So kazi ni nyingi, maanake najaribu kuangalia departments, individuals na pia in between najaribu kuleta philosophy yangu ile tunaweza cheza waweze kuadapt nayo. Dodoma timu nzuri, kuna wachezaji kadhaa najua hapo individual kama Dickson ni Kijana nimekuwa naye, najua ni kijana mzuri, anajua kucheza mpira vizuri, yuko vizuri wakiwa na mpira, kama wana mpira yuko vizuri. Na nikiangalia kwa table vile wako, naona si timu mbaya, ni timu nzuri. Na pia naona ile mchezo nimeona wakicheza na KMC, niliona ni timu nzuri. So lazima tujiandae vizuri ili tuweze kushinda huo mpira.
0. Mchezo kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Dodoma Jiji hapo Mei 16 utakuwa ni mchezo wa 29 kwa timu zote, ikiwa ni kuelekea ukingoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Tuiangazie pia taarifa kuhusiana na kocha wa Namungo FC Hemed Suleiman maarufu kama Morocco amesema baada ya kutoa sare mchezo wao wa jana dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Majaliwa, kwa sasa mipango yao ni kuhakikisha wanavuna alama 6 kutoka kwa Mtibwa Sugar siku ya Jumatano pamoja na mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Young Africans. Kutoka huko Mohamed Nyaulingo amehudhuria mazoezi ya Namungo na hii hapa ni taarifa yake.
Kikosi cha Namungo FC chenye maskani yake hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi leo kimeendelea kufanya mazoezi mazito, naweza nikasema hivyo, na hii ni kuendelea kujiweka fiti ili kuhakikisha basi inaziwinda alama 6 ambazo wanapaswa kuzibakiza kwenye uwanja huu wa nyumbani. Namungo FC siku ya Jumatano atakuwa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja huu wa Kassim Majaliwa, mchezo wa VPL. Kadhalika na siku ya Jumamosi atakuwa na mchezo dhidi ya wananchi da Young African kwenye uwanja huu huu wa nyumbani. Namungo FC jana alishindwa kufurukuta kwenye uwanja wake wa nyumbani, akabanwa mbavu na kufanya basi kupata alama 1 dhidi ya KMC na kusalia kwenye nafasi yake ya 11 kwenye msimamo, lakini akiwa na alama 32. Kuelekea mitanange hiyo yote miwili, nimezungumza na mwalimu pamoja na baadhi ya wachezaji kutaka kujua mikakati yao iko vipi kuhakikisha alama zote 6 zinabaki katika uwanja wao huu wa nyumbani.
Tuna mechi mbili ngumu, especially kwa sasa wachezaji wamepoteza confidence, hawapati matokeo especially kiwanja chao cha nyumbani. Kwa nataka tuirudishe hiyo hali, na tuirudishe, na only way ni kuhakikisha kwamba tuna train, tunajaribu kuongea nao psychological ili warudi kwenye game. So mpira ni process, sio? Of course tunatafuta matokeo hapa, lakini bado hajakaa sawa, hatuyapati. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi zaidi kwa pamoja na technical bench na wachezaji. Kwa hivyo tunajua tuna mechi mbili ngumu, mimi nasema mechi ngumu, mechi ngumu. Kwa lakini tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Chukulia mechi yenyewe ziko back to back, unakaa baada ya siku mbili unacheza mechi nyingine tena. Kwa hivyo tunajaribu kuongeza kitu ambacho tunahisi kwamba kitatusaidia ili kuweza kupata matokeo.
Maandalizi yetu yako vizuri katika kuhakikisha hizi mechi mbili ambazo zipo mbele yetu tupate matokeo ya pointi 6. Naamini hatuko nafasi nzuri sana kimsimamo, kwa hiyo malengo yetu kama wachezaji kuweza kujikwamua ili tusiweze kuishusha timu, lakini pia sisi tuweze kuifanya timu yetu iwe bora zaidi. Inabidi tupambane ili tuweze kupata pointi katika hizi mechi.
Kikubwa zaidi, Namungo wao wanaendelea kufanya mazoezi yao kuhakikisha basi wanaweka mili fiti ili kuwakabili Mtibwa Sugar. Tuweze kusubiri, tuweze kuona siku ya Jumatano mambo yatakuwa vipi. Namungo FC watafurahi ama bado wataendelea kununa? Dakika 90 ndizo zitaamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Tuangalie wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya vilabu ambako kikosi cha Simba kinasafiri alfajiri ya kesho kuelekea mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini, tayari kwa mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs utakaochezwa Jumamosi hii. Mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo.
Kwa kuizungumzia Simba kwa mechi ya away inayocheza na Kaizer Chiefs siku ya Jumamosi, kwanza naiombea dua jema ifanye vizuri. Japo Kaizer Chiefs ipo kwenye nafasi ya 9 na mechi ya mwisho wamepoteza, lakini sio kigezo cha kuidharau kwa hapo Jumamosi kwamba tutapata magoli mengi au tutapata matokeo. Swala la mpira dakika 90. Na washauri Simba wanapoingia wacheze kama vile wako ugenini na wajue wanacheza klabu bingwa. Maana klabu bingwa tofauti unapocheza na Mtibwa na klabu bingwa tofauti unapocheza na Mwadui. Klabu bingwa ni klabu bingwa. Lakini kwa sasa hivi Simba ipofikia na kocha wetu alivyokuwepo vizuri, anajua mbinu ya kucheza away, mbinu ya kucheza ground ya home na uhakika itafanya vizuri.
Kuhusu mechi ya Simba na Kaizer Chiefs, kama kuna watu ambao wanabeza Na kuzungumza kwamba mechi hii itakuwa ni nyepesi, watakuwa kidogo wanajidanganya. Mechi ambayo mpinzani wako humjui haiwezi kuwa mechi hiyo kuwa nyepesi. Natarajia kuwa mechi hiyo itakuwa ngumu. Sisi kama washabiki ama Watanzania, cha muhimu kwa Simba kuwatakia kila la heri na kuzidisha umakini, hususan wanapokwenda kucheza mechi hii ugenini. Wasicheze kama wanacheza uwanja wa Taifa. Ugenini ni ugenini, wawe washabiki ama hakuna washabiki, wanatakiwa wazidishe umakini, hususan mwalimu awe makini sana kucheza na timu ambayo hujawahi kucheza nao hata siku moja.
Mimi bwana, kwa kusema kweli natakia kila la heri Simba, sababu ndio timu yangu ninayoipenda na timu ambayo kwa mpaka sasa hivi Tanzania inaonyesha mfano. Umenielewa eh? Kwa hiyo naitaka kila la heri sasa hivi ifanye vizuri zaidi na kuenda isibweteke ikachukulia poa. Sisi wenyewe tunategemea matokeo yawe mazuri. So inaenda huko tuleta masiara masiara, ikija hapa tunabadilikiana tena hapa. Kwa sababu kuna watani wetu hapa itakuwa mtihani. Hatujui hizi sura tuziweke wapi. Ushanielewa? Kwa hiyo tunatakia kila laheri Simba iende huko maeneo duniani ikafanye mambo. Sio inakaa tu Tanzania kila siku Tanzania, tumechoka sisi kukaa Tanzania Tanzania. Sasa hivi tunataka mambo mipango yetu iwe mbele kwa mbele, sio hapa tena. Tuchukue hadi ubingwa tunavyotaka sisi, afu ile kombe tumpelekee mheshimiwa kule marehemu. Eh bwana, mzigo wako uliotuahidi ulete mzigo huu hapa, mzigo wako. Alafu tunageuka wanaume tunalileta Dar es Salaam.
Ni shabiki wa Yanga, lakini kiuasilia kiukweli, yani Simba ni timu nzuri, ni timu bora, ipo vizuri. Naitakia kila la heri inakokwenda kucheza ugenini, yani iende katupe matokeo, kwa sababu najua mtani wangu afanya vizuri na mimi mwakani nimo. Kwa hiyo siwezi nikamwombea mabaya yani. Kimpenda soka, nikiwa mimi mwana soka, naitakia Simba mafanikio yani, kwa sababu inatangaza link ya Tanzania, haitangazi Simba kama ni Simba. Kwa sababu ukija kuiangalia mtu akiuliza bwana klabu ya Simba inatokea wapi, inatokea Tanzania, na mimi nikiwa ni Mtanzania. Kweli kama alivyoongea jamaa aliyotoka hapa, ukija kuangalia Simba ya sasa tofauti ya zamani. Zamani Simba unaweza ukamtoa labda Kagere ukapiga mahesabu ataingia naye, lakini sasa hivi wote kila anaingia mzuri. Unamtoa Kagere unakuja kumuingiza Mugalu, wote ni wazuri. Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia hata ile safu yao ya ulinzi, midfield zao, beki, kipa wapo vizuri. Ni ukweli kuongea, tusilete unazi tu. Simba ipo vizuri.
Hao ni mashabiki wa mkoa wa Dar es Salaam. Kule mkoani Arusha, mashabiki wa Simba nao pia wakasema hapana, wacha watoe maoni yao, na wakasema kwamba wana imani timu hiyo ya Simba itafanya vizuri dhidi ya Kaizer Chiefs.
Tuna uhakika kuchukua pointi 3 kwa sababu kikosi kimekamilika. Tunachukua 3 kwao, tunachukua kwa Mkapa kwao. Kama kawaida kwa Mkapa hatoki, achomoki. Hiyo ni lazima, ni wanted. Kwao tutachukua 3 na huku 3. Tumemaliza. Kikubwa ni dua. Tuzetu dua sisi.
Robo fainali kati ya sisi mabingwa wa nchi ya Tanzania Simba Sports Club dhidi ya wana South Africa Kaizer Chiefs. Kiukweli wakamilishe tu mchezo, lakini pointi tatu zetu ziko pale pale. Tunaenda kuchukua pointi 3 kwa ushindi mwembamba, tunakuja kuchukua pointi 3 kwa ushindi mzito.
Tarehe 15 lazima Kaizer Chiefs wafe. Watakuja kwa Mkapa tarehe 25 watakufa. Lazima wafe. Kwa hiyo pointi 3 lazima tuchukue. Tunaamini kabisa tutarudi na ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba ni kuiombea timu yetu isafiri salama na turudi salama.
Tunaamini kabisa tunakwenda kupata ushindi ugenini na mwisho kuja kumalizia baada ya wiki moja tutakuja kumalizia mchezo huo hapa kwa Mkapa, Estadio di Mkapa. Tunakwenda kumaliza shughuli na tunakwenda kutimiza lengo la kufika nusu fainali. Hatimaye tunaamini tutafika fainali na tutaweza kuchukua ubingwa kutokana na kikosi chetu kilicho bora, mwalimu mzuri na hamasa iliyomo ndani ya klabu yetu.
Haya, tugeukie kule Manyara sasa, tuangalie mashabiki nao hawakubaki nyuma, wamesema kwamba wana matumaini makubwa sana Simba itafanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs.
Mimi kwa maoni yangu, na mwaka huu Simba kweli wamejipanga kutokana kwa sababu na kocha ambaye Simba wanaye sasa hivi ni kocha ambaye atabiriki, na hata wapinzani na hata kila anayekutana naye mpinzani wake anamwogopa, yaani kuanzia benchi la ufundi mpaka timu nzima na kocha mwenyewe, sababu ni timu ambayo sasa hivi mwaka huu imejipanga kutokana na mwekezaji Mo Dewji kweli amepambana kuhakikisha kwamba amewekeza pale ili kwamba Simba iweze kufanya vizuri zaidi.
Yaani inaonyesha kabisa kwamba Kaizer Chiefs bado hana cha kumzuia Simba, si ndio? Simba kwa mwaka huu, kwa msimu huu, Simba ni ya moto na haishikiki.
Kwa hiyo mimi kama mimi mwenyewe Emmanuel Pauli Temba ni mshabiki wa Yanga. Naipenda Yanga kindakindaki. Sawa, Yanga kindakindaki. Lakini kwa Simba kwa karne hii ni ya moto.
Simba kwa sasa hivi inaonekana ubora wa timu, wachezaji. Ukimwona mtu kama Luis, mchezaji mzuri sana, anapokuwa kwenye boksi ni mzuri, anaweza akakofa matokeo muda wote. Kwa hiyo mtu kama Chama yule ni mchezaji professional ambaye anajulikana, sio mtu wa kumuulizia. Kwa washabiki na watu wanaotazama mpira wanamuona kiwango. Wachezaji wengine wazuri, tuna wachezaji wazuri kama madefender, wale line ya nyuma yote hatuna mashaka na timu yetu. Kwa hiyo hiyo inatufanya tujiamini kwamba tunapata matokeo.
Ikiwa Yanga haswa, lakini sasa napenda kwamba kwa sababu timu yetu ya Simba ni timu inayowakilisha Tanzania, nina imani kwamba inaenda kushinda kwa sababu ni sisi wa Tanzania tunatakiwa tuwe kitu kimoja.
Naam, na hebu tuiangalie kidogo hii mechi ambako Simba wanaondoka kesho alfajiri kuelekea Afrika Kusini. Mechi yao wanacheza ugenini na wanasema michuano hii bana, timu za nyumbani huwa zinajiandaa kweli kweli.
Bila shaka Kaizer watakuwa wamejiandaa, lakini kama vile Kaizer wamepitia kabahati mbaya hivi, pengine labda walituma mashushushu wao juzi kuja kuitazama mechi angalau wapate mwanga, lakini bahati mbaya mechi taifa haikuwepo. Hiyo ni bahati mbaya sana kwa watu wa Kaizer Chiefs, lakini Simba wanaweza wakapata faida kwa sababu Jumatano Kaizer na mchezo mmoja wa ligi kuu. Tafsiri yake Simba kama atawahi kufika, maana yake anaweza akapata nafasi ya kutazama mchezo, ama wale mchambuzi wao yule anaweza akaenda akapata mawili matatu kuhusiana na Kaizer Chiefs.
Dhidi ya Swallows ya.
Na hapo anaweza akapata sasa, sio unacheza na mtu ambaye humjui, unacheza na mtu ambaye angalau ulishapata picha na kumwangalia alivyokuwa anacheza katika mchezo wake ligi kuu, japokuwa kwenye ligi kuu na kimataifa wakati mwingine approach inabadilika kutokana na opponent ambao unakutana naye. Vinginevyo, kitu pekee ambacho naweza kusema kuhusu Kaizer Chiefs ni timu ambayo katika siku za karibuni imekuwa haina ukuta mzuri. Yaani imekuwa ni timu ambayo ikimaliza dakika 90 bila concede goal ni sehemu pia ya mafanikio kwa upande wao. Kwa hiyo safu ya ulinzi kidogo ndio ambayo ina shida zaidi.
Ali, unaitazamaje hii mechi?
Mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu inahusisha vilabu viwili vyenye historia kubwa, inahusisha vilabu viwili ambavyo vina performance isizotabirika. Of course, Simba japokuwa wamefika hatua ya robo final, lakini hakuna ambaye alikuwa anapa nafasi kubwa. Wameprove kwamba wanaweza kuchallenge dhidi ya timu kubwa na wamefanya hivyo. Kaizer ametokea mfuzu hapa kikanuni, of course alikuwa ametie point na Horoya. Kwa hiyo kwenye makaratasi bado ni mechi ngumu, though kwa performance unampa nafasi Simba, lakini kwa historia bado Kaizer ni timu ambayo pamoja haina matokeo mazuri kwenye ligi, lakini Simba watakiwa waende wakiwa wanaiheshimu.
Niwashukuru sana. Sasa mkajiandae kula
Asante sana.
Asante sana.
daku eh? Ndio. Na kwa muda wote umekuwa nasi wana michezo wenzako, jina langu ni Omar Katanga. Hadi wakati mwingine, asante na usiku mwema.